Naam. Jambo jambo, wana na binti za Mungu, tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima wa afya na tumepata fursa na kibali cha siku tena kama ya leo kuja mbele zenu kuleta neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ni matumaini yetu kwamba neno hili litakuwa ni fundisho kwetu na vizazi vyetu. Neno hili litakuwa ni fundisho kwetu na vizazi vyetu. Na neno hili litasaidia sana kujua utofauti wa mambo mawili yaliyo na mkanganyo au mchanganyo au yanayo na usumbufu wa kutokueleweka katika Ukristo au Wakristo leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno hili ukilizingatia kwa kujifunza vema, utaelewa tofauti ya maagano mawili thabiti yanayounganisha Biblia, ambalo ni Agano Jipya na Agano la Kale. Lakini neno hili linakwenda kwa swali, na kabla hatujafikia kwenye swali hilo, ngoja na tualike uwepo wa Mungu. Tunakushukuru Mtakatifu Yesu, nena na watoto wako. Kila roho chafu ya kupingana na kutokutaka kusikiliza neno lako tunaliondoa katika jina la Yesu. Nena nasi, onya, kemea, karipia, fundisha. Nina imani Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja nasi, atanena, ataelimisha kupitia uwezo wa jina la Yesu. Tunaomba haya na kuyaamini, amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Neno letu linakwenda kwa swali ambalo nilipata kuulizwa, na sijaulizwa tu mara moja. Swali hili nimepata kuulizwa na huenda umekwisha kulisikia au kulikuta mtandaoni au kusikia kwa mtu au kuulizwa na mtu. Je, ni halali kutoa moja ya kumi katika Agano Jipya? Kwa hiyo leo katika kanisa kwenye Agano Jipya ni halali kutoa moja ya kumi? Ni halali kutoa sehemu ya kumi katika Agano Jipya? Sasa katika swali hili hatutakwenda kujibu kwamba ni ndio au hapana, ingawaje wewe umekwisha kuwa na majibu, lakini tuna Agano Jipya na la Kale hapa ambalo tutakwenda kuuliza neno la Mungu. Swali hili tutalichukua kama nilivyoulizwa au kama ulivyoulizwa au kama ndivyo mara ya kwanza kulisikia. Swali hili tutaliingiza kwenye maandiko matakatifu, tutaliingiza katika neno la Mungu, tutaliingiza katika Biblia. Alafu swali hili litakuwa ni swali la kuliuliza Biblia. Tukishauliza Biblia, Biblia itatupatia majibu sahihi, ambayo hayo majibu yatakuwa sahihi kwa sababu ni majibu ambayo yametokana na neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Na hayo majibu ndo itakuwa jibu ambalo mimi nitalichukua na wewe utalichukua, si kwa sababu umesikia kutoka kwangu, bali kwa sababu Biblia itasema. Na hivyo kabla hata hatujaondoa au kutoa au kusoma andiko hata moja, kama una karatasi, andika maandiko tutakayokuwa tunayaongea na kuyasoma, alafu utayasoma peke yako kupitia kama mtu wa Beroya, ili baadaye swali hili na wewe majibu yatokane na Biblia kulingana Biblia inavyosema. Bwana sifiwe sana. Kwa nini ninasisitiza hivi? Ni kwa sababu leo mafundisho mengi ya kimashetani yanasumbua watu. Mafundisho ya kimashetani, Timotheo wa kwanza sura ya 4 na aya yake ya kwanza, hata hili andika pia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza. Roho anena waziwazi kwamba, Roho ndiye anayenena waziwazi kwamba Siku za mwisho wengi watajikana na imani, wataikana imani. Kwa nini watakana imani? Wakisikiliza roho zidanganyazo. Roho hizo zitakuwa zinadanganya kwa mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo roho zinadanganya kupitia mafundisho ya mashetani. Bwana asifiwe sana. Kila fundisho lina roho nyuma yake inalosukuma hilo fundisho, inalotoa hilo fundisho sehemu kulipeleka kwa wanadamu. Kama ni fundisho la kimashetani, kuna roho chafu za kimapepo zinasukuma fundisho hilo kuwadanganya watu. Kama ni roho ya kimbingu inatoa mafundisho ya Mungu, Roho Mtakatifu inafundisha watu. Kwa hiyo hata fundisho hili lina roho nyuma yake. Kwa hiyo sasa, ili utambue ni roho gani, pitia maandiko matakatifu. Maana kila roho tunaruhusiwa kuchunguza, sio kukubali, sio kuamini amini, chunguza. Ndio maana nataka uwe kama mtu wa Beroya, ili usije ukakubali kwa sababu nimesema, bali kubali kwa sababu Mungu amesema. Swali letu, je, ni halali kutoa moja ya kumi katika Agano Jipya? Ngoja tuanze kuangalia sasa. Sehemu ya kumi au zaka ni ya nani? Twende kwenye Biblia. Tunaenda kwenye Walawi, kitabu cha Walawi ambayo ni Agano la Kale. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Walawi, mlango wake ni wa 27 na aya yake kuanzia 30 mpaka mwisho, lakini nitasoma 30 tu, kuanzia 30 mpaka 34 utajisomea, mimi nitasoma 30. Inasema hivi, hii ni tafsiri ya neno. Inasema, zaka ya kila kitu kutoka shambani, iwe ni nafaka kutoka kwa ardhi au tunda kutoka kwa mti, ni mali ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Inaendelea hapo, kama mtu akikomboa chochote cha zaka yake, inaendelea inashuka, inaonyesha zaka zote zinatajwa hapo, ni vingi vinatajwa hapo kwamba ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunakuja kuona Biblia inaanza kutuambia sehemu ya kumi au zaka ni ya Mungu mwenyewe, lakini tutasema hii ni Agano la Kale, na swali letu linauliza, je, ni halali kutoa zaka katika Agano Jipya? Maana kwenye Agano la Kale tunajua ni halali na hakuna ambaye anaweza kabisha, hakuna mjadala hapo. Mjadala unaanza Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Mjadala unaanza pale watu wanasema sasa hivi hakuna hekalu katika Yerusalemu, sasa hivi hakuna makuhani, kuhani mkuu hayupo ila ni Yesu peke yake. Sasa zaka hiyo tutapeleka kwa nani? Maana hiyo sehemu ya kumi ilikuwa inapelekwa kwa makuhani, lakini hapa tunakuja kuona kumbe zaka sehemu ya kumi si ya makuhani, ni ya Bwana. Kwa hiyo hata makuhani, kuhani mkuu alikuwa anatoa moja ya kumi ambayo ni zaka, anampa Bwana. Maana Bwana hapa hajasema zaka ya kila kitu ni ya kuhani mkuu, ni ya Bwana. Bwana atusaidie sana. Zaka ni ya Kristo, zaka ni ya Mungu, ni ya Bwana. Bwana atusaidie. Sasa kama zaka ni ya Bwana na swali letu linaenda kwenye Agano Jipya, lazima tuangalie agano. Agano nini? Maana ya agano jipya au la kale, maana yake nini? Agano ni agano gani hilo ambalo ni jipya na lingine ni la kale, au la kale lingine ni jipya? Hilo agano ni agano gani ambalo linazungumzwa? Watu wanasema ni agano la kale, hili ni agano jipya. Agano inasimamia nini au agano ni nini? Tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 34, Kutoka 34 na aya yake ya 27, Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Mose, andika maneno haya, kwa maana kulingana na maneno haya nimefanya agano nawe pamoja na Israeli. Kwa hiyo kulingana na maneno ya Mungu ambayo Musa ameambiwa na Mungu, ambayo Musa amepewa na Mungu, kulingana na Torati, Tora, kulingana na Torati, sharia ambayo Musa amepewa na Mungu, Mungu amefanya agano. Kwa hiyo kumbe agano linatokana na maneno au neno la Mungu alilolipewa Musa. Bwana tusaidie sana. Ndio maana hivi vitabu vya Musa na vingine vya manabii huko vinaonekana kuwa agano la kale, kwa sababu hata manabii walikuwa wakienda katika agano hili ambalo Mungu amefanya na Musa na wana wa Israeli. Hata manabii wakina Eliya, hata manabii Samueli, hata manabii Debora, wote walikuwa wakisimama katika agano hili. Na aliyevunja maagano Yeroboamu mwana wa Nebati, mfalme yule, alipovunja maagano haya, alipokwenda kinyume na neno hili la Bwana ambalo Musa alipewa, alivunja maagano ya Mungu, alivunja agano la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikaonekana kwake amemkosea Mungu. Hata Ahabu alipoenda kuoa mwanamke mwingine ambaye ni Jezebel, akaabudu miungu, alivunja agano. Sulemani alipokwenda kinyume na neno ambalo ni Torati, alivunja agano. Nabii Ahiya Mshiloni anasimama anamwambia kwamba amevunja maagano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuja kuona kumbe agano jipya, Mungu anasema kulingana na maneno haya niliyokupa Musa, nitafanya agano na wana wa Israeli na wewe pamoja na wana wa Israeli. Sasa watu wengi wanaposikia agano la kale wanadhani, yani hawaelewi kwamba agano hilo la kale ni neno la Mungu. Hawaelewi, wanadhani tu ni Biblia. Hapana, ni neno la Mungu ndiyo agano. Bwana atusaidie sana. Sijaongelea eti agano la Mungu na Ibrahim, agano la Mungu Nimefuata Biblia ili tujue agano ni nini. Maana ukisema agano la Mungu na Ibrahim, na hivyo hivyo tena ni neno la Mungu ambalo alimwambia Ibrahim, ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kupata kuelewa kwamba zaka ni ya Bwana, agano la kale ni lile ambalo Mungu amefanya na Musa, akampa Musa maneno, akampa Musa neno lake. Katika lile neno na kulingana na lile neno akafanya agano na wana wa Israeli. Sasa inabidi tuangalie agano jipya sasa. Kama agano lile ni neno ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli, lazima tuangalie sasa agano jipya, Mungu amefanya nini ili nalo liitwe agano jipya. Kuna nini alichokifanya? Kulingana na neno Mungu alilompa Musa, amefanya agano la kale. Kulingana na nini Mungu amefanya agano jipya? Bwana tusaidie sana. Tukienda kwenye agano jipya sasa, tuangalie agano jipya. Kwanza tukisoma andiko hili fupi la Mathayo mlango wa 5 na aya yake ya 17 unasema hivi: msizani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii. Yesu anazungumza. Msizani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii. Sikuja kuondoa bali kutimiza. Kwa hiyo Kwamba Yesu hajaja kuondoa agano. Maana sheria manake ni Torati. Kiswahili ni sheria, Kiebrania Torati. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu anazungumza, msizani nimekuja kufuta Torati au manabii, nimekuja kutimiza, nimekuja kuikamilisha Torati, nimekuja kukamilisha manabii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Yesu hajaja kufuta Torati, lile neno ambalo Musa amekabidhiwa, na kulingana na neno hilo Mungu akafanya agano ambalo tunaliita la kale. Yesu hakuja kulifuta agano hilo. Yesu hakuja kufuta sheria yoyote. Si mimi, ni Yesu anaongea. Msizani nimekuja kufuta sheria au kutengua sheria. Ndio Kiswahili chako huenda kinasema. Yesu hakuja kutengua sheria. Kiswahili cha neno anasema kuifuta sheria. Bwana tusaidie sana. Lakini wengine watainuka, hizo sheria ni za agano la kale. Utamtafuta Yesu wako ambaye aliziondoa hizo. Lakini Yesu anasema yeye hakuja kuifuta hiyo sheria, wala hakuja kufuta manabii, bali kutimiza, kukamilisha. Bwana atusaidie sana. Baada ya kujua hili kwamba Yesu alikuja kukamilisha Torati, kumbuka tunataka kujua sheria, tunataka kupata jibu ya swali ya la zaka katika Agano Jipya. Sasa lazima tuangalie Agano la Kale na Agano Jipya. Ndipo tumeanza kuangalia kwanza maana gani ya agano na ni agano gani hilo ambalo Mungu alilifanya ni la kale. Tumekwisha kuja kupata kuelewa Agano la Kale ni neno la Mungu ambalo alimpa Musa, alafu katika lile neno au kwa mujibu wa neno au kwa kulingana na neno akafanya agano na Musa na wana wa Israeli. Sasa Yesu anakuja baada ya miaka mingi, anasema neno lile sikuja kulipinga, sikuja kulifuta, sikuja kulitengua, na kuja kulikamilisha. Na manabii sikuja kuwafuta, sikuja kuwapinga, sikuja kuwatengua, nimekuja kukamilisha. Bwana sifiwe sana. Tumekwisha kuona haya, tutauliza Biblia ituambie Biblia, tusijibujibu tu. Biblia ina majibu ya kila kitu katika imani tuliyo nayo. Bwana tusaidie sana. Sasa baada ya kujua hayo, tujue sasa Agano Jipya nalo linasimamia wapi? Agano Jipya nalo linajengwa kwa msingi gani? Kulingana na msingi wa neno la Mungu alilompa Musa, akajenga Agano Jipya, akajenga Agano la Kale, akafanya agano na Musa na wana wa Israeli. Sasa agano hili jipya linajengwa wapi? Ukisoma Yeremia 31 na aya yake kuanzia ya 31 mpaka 34 utakuta neno hili Bwana analiongea. Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania ananukuu manabii, anasema hivi, narudia, lakini Mungu aliona kosa kwa watu, naye akasema, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 9. Agano langu halitakuwa kama lile nililofanya na baba zao nilipo washika mkono kuwaongoza kutoka nchi ya Misri, kwa sababu hawakuendelea kuwa waaminifu katika agano langu, nami nikawaacha, asema Bwana. Kwa hiyo kumbe siku zinakuja Bwana atafanya agano jipya. Sasa atalifanyaje hilo agano jipya? Atalifanyaje hilo agano jipya? Maana agano la kale Alilifanya kupitia neno. Kupitia neno akafanya agano na Musa na wana wa Israeli. Hapa Bwana anasema siku zinakuja, maana hawakushika agano langu, nami nikawaacha. Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa nini nasema ya Israeli na Yuda? Ni kwa sababu hapa mataifa la Israeli likawa lilikuwa kama limegawanyika kuwa mataifa mawili, ambao wamoja walikuwa wamejibezi sana Samaria, ambao walikuwa wanaitwa Waisraeli, na Wayuda ambao walikuwa wanabezi sana Yerusalemu, walikuwa wanaitwa kwa jina la Wayuda au Wayahudi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo anaposema nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, ni taifa moja la Israeli. Bwana tusaidie sana. Sasa atalifanyaje? Waebrania 8:10 inasema, hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu katika nia zao na kuziandika mioyoni mwao. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe agano jipya, sheria itaandikwa ndani ya moyo wa mtu. Ndiyo maana Yesu alikuja akasema, mimi sheria siji kuipinga, siji kuiondoa, siji kuitengua wala manabii, nimekuja kuikamilisha hiyo sheria. Sasa kuna watu kwa ajili hiyo wanasema hilo ni agano la kale, kutoa zaka ni agano la kale, kufanya hivi ni agano la kale. Sasa hawajui agano la kale limejengwa kwenye msingi upi, limesimamia nini na kwa nini liitwa agano la kale. Hawajui. Hili ni agano jipya. Sisi ni watu wa agano jipya. Hawajui agano jipya limejengwa wapi, limesimamia nini na liko kwenye msingi gani. Hawajui. Au agano ni nini, hawaelewi. Bwana tusaidie sana. Biblia ina majibu kwamba kumbe agano jipya ni zile sheria kuwekwa ndani ya moyo wa mtu na katika nia ya mtu, mind. Ndio maana hata Roho Mtakatifu inakupa self control, kiasi, ndio Kiswahili inasema kiasi, lakini ni self control. Kwa hiyo ni kujitambua katika nia yako. Kwa hiyo nia zako, yani unafanywa safi kwa nia yako. Bwana atusaidie sana. Iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo katika nia yangu na ya kwako, Mungu anaweka sheria zake. Hilo ndilo agano jipya. Amen. Wana wa Mungu, mtu yeyote asikudanganye eti sheria zimepitwa na wakati. Hapana. Yesu hakuja kuzipinga sheria, isipokuwa sheria zimewekwa ndani ya moyo wangu na ndani ya nia zangu, na Mungu atakuwa Mungu wangu nami nitakuwa wa kwake. Bwana tusaidie sana. Haleluya, wana wa Mungu, tuko sawa sawa mpaka hapa. Bwana tusaidie. Tuko sawa sawa mpaka hapa. Unaelewa? Tunatafuta kupata jibu ya je, ni halali kutoa zaka katika zaka au sehemu ya kumi katika Agano Jipya? Sasa ni vigumu kuelewa tukisema ndio au hapana, au twende kwa jibu ya ndio au hapana, pasipo kutaka kujua kwamba Agano la Kale linajengwa wapi na Agano Jipya linajengwa wapi. Kwa hiyo kumbe agano nzima la kale au jipya linajengwa kwenye sheria ya Mungu. Maana agano lilijengwa kwenye sheria ya Mungu, Kutoka 34 na aya ya 27. Na agano linajengwa kwenye sheria ya Mungu. Hiyo ni agano la kale, lilijengwa kulingana na neno la Mungu alilompa Musa, sheria ya Mungu yote ile unayojua wewe. 34 kitabu cha Kutoka Na mlango wa 34 na aya yake 27. Na Agano Jipya linajengwa pia kwenye sheria ya Mungu, Waebrania mlango wake wa 8 na aya yake ya 10. Kwa hiyo bado tu Agano la Kale linajengwa kwenye sheria ya Mungu, Agano Jipya linajengwa kwenye sheria ya Mungu. Nini kinachothibitisha Agano Jipya au la Kale? Maagano yote haya mawili yanathibitishwaje? Nguvu yake iko wapi? Maana tumeona msingi inajengwa kwenye sheria ya Mungu. Sasa nguvu ya agano, maagano haya yako wapi? Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wake wa 24 na aya ya 6 mpaka 8, Musa anachanga maji na damu, ananyunyizia kwa watu na kwa ile sheria. Kwa hiyo kumbe damu ya kondoo ndiyo iliyofanya uthibitisho wa agano la Mungu na wanadamu kipindi cha Musa. Damu ya mwana kondoo au damu ya kondoo ilifanya uthibitisho wa agano la kale au agano ambalo Mungu alifanya na Musa pamoja na wana wa Israeli. Kutoka 24 aya ya 6 mpaka 8. Utasoma mwenyewe, utapitia hapo mwenyewe. Agano Jipya nguvu yake iko wapi? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 26 na aya yake ya 28, Yesu anasema, nyweni nyote katika kikombe hichi, damu yangu, hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagika kwa ondoleo la dhambi ya watu wengi. Kwa hiyo kumbe damu ya Yesu Kristo ni kithibitisho cha agano jipya. Agano Jipya ni sheria kuwekwa ndani ya moyo wa Mkristo na katika nia ya Mkristo, na kinachothibitisha agano hilo ni damu ya Yesu Kristo. Agano la Kale ni sheria kuwekwa kwenye vibao na kwenye gombo kusomea watoto wao. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wake wa 6 na aya ya 8 kama sijakosea, kuanzia hapo watu wao wanasomewa na kufundishwa sheria ya leo inawekwa ndani ya nia. Ya zamani ilinyunyiziwa kwa damu ya mwana kondoo. Petro anasema tumekombolewa si kwa damu ya mafahari ya nyama wala mbuzi wala kondoo, bali damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo wa zamani damu ya kondoo ambaye ni mnyama ilithibitisha agano. Sisi wa sasa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inathibitisha agano. Agano la zamani kwenye gombo na kwenye mawe, agano la sasa ni ndani ya moyo na kwenye nia. Amen. Sheria za Mungu kwenye gombo na kwenye mawe, agano la kale. Sheria za Mungu kwenye moyo na kwenye nia, agano jipya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Mwana wa Mungu, hapa kuna mafundisho ya mashetani yanachanganya watu, kuambia watu kwamba hachana nayo, sheria hizo ni za agano la kale, zimepitwa na wakati. Wanashindwa kuelewa Mathayo 5:17. Yesu hajaja kuzifuta, hajaja kuzipinga, hajaja kuziondoa, bali kuzikamilisha. Anazikamilishaje? Kupitia damu yake. Zinaandikwa kwenye nia yako na kwenye moyo wako. Bwana atusaidie sana. Sasa baada ya hapa ndipo tunakuja sasa kuingia katika sehemu palipo ujanja wa shetani. Ni hapa sasa ambapo hata na wewe, wengi waliokuja kukuambia sheria imepitwa na wakati walipitia hapa. Waebrania 17:12.
Waebrania 7 samani 7:12, tusome hapa. Waebrania 7 na aya yake ya 12. Kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria. Hapa ndipo watu wanasema sheria ilibadilika, sheria ya Agano la Kale haipo. Hizo kutoa zaka na sadaka, hizo zaka cha kumi kuwapa makuhani ni sheria ya Agano la Kale, na kuhani mpya Yesu Kristo alipoingia sheria imebadilika. Ukimuuliza andiko Waebrania 7:12. Bwana atusaidie sana. Bwana akupe maarifa ya kulielewa neno lake. Bwana akupe maarifa ya kuelewa neno la Mungu. Huu ni ujanja wa shetani. Maana shetani, ukisoma Mathayo sura yake ya 4 na kuanzia aya ya kwanza, kuna majaribu shetani anapeleka kwa Yesu. Lakini kuna andiko shetani ananukuu kwenye Zaburi ya 91 na aya yake ya 11 kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa. Akanukuu Zaburi pale. Kunukuu andiko hili kusema kwamba sheria zimepitwa na wakati ni ujanja ule ule wa shetani kumwambia Yesu Kristo imeandikwa. Ujanja ule ule wakitumia andiko hili kusema sheria imebadilika, na Yesu amesema hajaja kuipindua au kuipinga hiyo sheria au kuibadilisha hiyo sheria. Hapo wanatumia ujanja ule ule wa kumwambia Yesu kwamba imeandikwa, atawaagiza malaika zake wamlinde asijikwae kwa jiwe. Ule ule ujanja ndo huu ambao shetani anautumia hapa kwa watoto wa Mungu. Kumbuka, hatawapoteza yamkini hata wateule, ambao mteule wa Mungu ni wewe. Na shetani hawezi akakupoteza asipokuambia imeandikwa. Bwana tusaidie sana. Maana wengine wanafika mpaka kusema hekalu alipo, hekalu alipo, na kwa sababu hekalu alipo hatuwezi kutoa hizo sehemu ya kumi, kwa sababu hekalu alipo. Ile sehemu ya kumi ingine ilikuwa inapelekwa hekaluni. Leteni zaka ghalani pangu, zaka iliyo kamili. Sasa pale ghalani zaka hiyo ilikuwa inapelekwa hekaluni. Sasa hivi hatuna hekalu. Ndio watu wanasema na wanapitia maandiko, kwa sababu hekalu lilibomolewa, na Yesu anatabiri kwamba hekalu litabomolewa kwenye Mathayo ile 24 na aya yake ya pili. Kuanzia hapo anasema kuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine, maana yote yatabomolewa. Na wanasema hekalu alipo. Ngoja nikuambie sasa, hekalu liko wapi la Agano Jipya? Maana Yesu hakuja kupinga Torati wala manabii, ni kukamilisha. Kwanza tumeona Torati au sheria ameikamilisha kupitia damu yake, ikaandikwa ndani ya nia yako, ndani ya nia yangu na ndani ya moyo wangu na wa kwako kama Mkristo. Amekamilisha hivyo. Sasa amekamilishaje hekalu? Bwana tusaidie sana. Amekamilishaje hekalu? Unaposoma kwenye kitabu cha Yohana, sio waraka wa Yohana, Yohana Injili au Yohana Mtakatifu, mlango wake wa pili na aya yake ya 19, Yesu anasema hivi. Biblia inasema, Yesu akajibu, libomoeni hekalu hili, nami nitalijenga tena kwa siku tatu. Wale Wayahudi wakamjibu, 20 inasema, Wayahudi wakamjibu, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe wasema utalijenga kwa siku tatu. 21, lakini yeye hekalu alilolizungumzia ni mwili wake. 22, baada ya kufufuliwa kutoka kwa wafu, wanafunzi wake wakakumbuka yale aliyokuwa amesema, ndipo Wakayaamini maandiko na yale maneno Yesu aliyokuwa amesema. Kumbe hekalu hata lilipovunjika, Yesu alikuwa amekwisha kulijenga hekalu la Agano Jipya kwa muda wa siku 3. Kumbuka, Agano Jipya si watu kwaende kusomewa sheria kwenye hekalu tena, bali hiyo sheria inawekwa ndani ya moyo na kwenye nia. Sasa Yesu alijenga hekalu muda wa siku 3, na ndiyo maana hata ili wewe uwe Mkristo ilibidi uamini ujenzi huu Yesu aliyoufanya. Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana, kwamba alikufa na kufufuka na ya kwamba ni mwana wa Mungu, umefanya nini? Utaokoka. Kwa hiyo wokovu unakuja na kukiri hekalu hili au ujenzi huu na kuamini ujenzi huu wa kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Wanapokuambia hekalu alipo, hawakumbuki au hawajui kwamba hekalu lilijengwa katika kufa na kufufuka kwa Yesu. Hilo ndilo Agano Jipya. Ndiyo maana waabudu halisi hawamwabudu Bwana katika hekalu, bali katika roho pia na kweli. Maana Agano Jipya linajengwa kwenye misingi ya roho, ambayo Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Na haya maandiko wanayatumia ili kuonyesha haiwezekani kutoa zaka, maana sheria zimepitwa na wakati. Ninakuja kukuonyesha kwamba sheria ni kauli ya agano, ni kauli ya Mungu ambayo ni sheria ambayo Yesu akuja kuipinga. Na hekalu sio lile lililokuwa Yerusalemu lililobomolewa. Sasa hivi hekalu ni mwili wa Kristo, kufa kwake na kufufuliwa kwake. Unapokiri hapo, unaingia zizini, unaingia hekaluni mwa Mungu. Inuka, Ufunuo 11. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu ya kufukizia ndani, uyapime na kuhesabu watu waliomo ndani, lakini walioko nje ya hekalu usiwahesabu, maana hao wamepewa watu wengine watakao kanyaga mji ule mtakatifu kwa miezi 42. Kwa hiyo hekalu la Mungu alilolijenga Kristo ni kufa na kufufuka kwake. Bwana atusaidie sana. Ufunuo 11 na aya yake ya 19. Nami nikaona mlango umefunguliwa mbinguni na sanduku la agano limekuwa pale. Kwa hiyo sanduku la agano alipo duniani liko mbinguni, kwa sababu hekalu la Mungu lini mambo ambayo yanatendeka rohoni. Tunapoomba maombi yetu yanachanganywa na nguvu na ubani ambao malaika wanahudumu pale hekaluni, ambao mlango ulifunguka na sanduku la agano limo humo. Na hapo ndipo maombi na sala za watakatifu zinafika mpaka kwenye bakuli za wazee 24. Ukisoma kwenye Ufunuo 5, sala za watakatifu zinaleta harufu nzuri mbele za Bwana. Amen. Haya ndiyo mambo ya Agano Jipya. Sheria haijabadilika hata moja, zile unazozijua. Lakini Waebrania hapa 7:12 nasema, narudia tena, kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria. Sasa kama mabadiliko ya sheria yatatokea kuhani mpya au mabadiliko ya kuhani yakiingia, na tunajua Yesu Kristo alipoingia mabadiliko ya kuhani yaliingia. Sasa yanakuwaje? Haya mabadiliko ni mabadiliko gani? Nipo tujue, ili shetani asitupige ujanja hapa. Amen. Ukisoma Waebrania 10, Waebrania sura ya 10 au mlango wa 10 Na aya yake kuanzia ya 5. Waebrania 10 aya yake kuanzia ya 5. Biblia inasema hivi: kwa hiyo Kristo alipokuja duniani alisema, dhabihu na sadaka hukuzitaka. Sio zaka, ni dhabihu na sadaka. Dhabihu ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu na sadaka hukuzitaka, bali mwili uliniandalia. 6. Sadaka za kuteketezwa na za dhambi, sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, mimi hapa nimekuja, imeandikwa kunihusu katika kitabu, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu. Bwana asifiwe sana. 8. Kwanza alisema dhabihu na sadaka, sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, ingawa sheria iliagizwa zitolewe. Amen. Panapoingia mabadiliko ya ukuhani, sheria inabadilika. Kuna sheria iliyokuwa nasema kuhusu dhabihu ya kuteketezwa na sadaka za dhambi. Sasa Yesu anapokuja ulimwengu, hiyo sheria iliagiza hivyo inaondolewa, maana Mungu hazitaki tena, ingawa sheria inaagiza. Bwana atusaidie sana. Sio eti Mungu amekataa sadaka ambayo ni zaka. Haijaongelea zaka eti Mungu hakupendezwa na zaka. Hakupendezwa na dhabihu ya kuteketezwa na sadaka za dhambi. 1 ya 10 ni zaka, sio sadaka ya dhambi, sio dhabihu ya kuteketezwa. Bwana tusaidie sana. Bado 1 ya 10 ni ya Bwana, zaka ni ya Bwana. Bwana tusaidie sana. Andiko tulilofungua nalo nasema zaka ni ya Bwana, na tunakuja kuona Yesu hajapinga Torati, lakini alichokuja kukitengua baada ya ubadilifu wa ukuhani, sheria ikabadilika kwamba haitatolewa tena kondoo wala ng'ombe wala makinda ya njiwa kuteketezwa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Laana itawekwa kwenye mnyama kupelekwa kwa Azazeli tena, bali mwili wa Kristo upo tayari. 9 inasema, Waebrania 10 na aya ya 9 inasema, kisha akasema, mimi hapa nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Aondoa lile agano la kwanza ili kuimarisha la pili. Kwa hiyo kuondoa, anapoingia kuhani mwingine na kubadilisha sheria, halibadilisha sheria ya sadaka ya kuteketezwa na ya dhambi, ili aweke mwili wake tayari, mwili wake hufe, damu inyunyiziwe iwe kithibitisho cha agano jipya, kuimarisha agano hili jipya. Bwana tusaidie sana. Ndiyo sababu Biblia Agano Jipya haijakataa mtu kutoa 1 ya 10. Wanasema kwamba hakuna kuhani, kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Na Yesu kwenye Mathayo 26 anasema kwamba kuna namna ya kumlisha, namna ya kumpa sadaka. Ameongea pale. Hatuko huko, lakini tulitaka Biblia itujibu na tayari una majibu. Je, ni halali kwenye Agano Jipya kutoa sehemu ya 10? Kama hakuna andiko linakataza mtu kutoa zaka sehemu ya 10 kwenye Agano Jipya, basi ni halali. Kwa nini ni halali? Kwa sababu Yesu hakuja kupinga agano la kwanza, alikuja kulikamilisha kwa kifo chake. Maana watu wengine huuliza, sasa Yesu alifia nini msalabani?
Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kondoo zile zote zilikuwa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu, na Yesu akaja kuchukua dhambi ya ulimwengu, si ya kwangu, si ya kwako. Kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa ajili ya mtu mmoja dhambi ikaondoka. Kwa hiyo kutokutii kwangu ni dhambi yangu, si dhambi ya ulimwengu. Yesu alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu. Mimi nikitenda dhambi ni ya kwangu, si ya ulimwengu. Dhambi yangu si ya baba yangu, lakini dhambi ya baba Adamu ni kwa ajili ya watu wote. Ila leo dhambi ya mwanadamu yeyote si kwa ajili ya mtoto wake, maana hiyo ya Adamu Yesu kashaiondoa. Hatutaenda motoni kwa ajili ya dhambi ya Adamu. Hakuna binadamu atakayeingia motoni kwa ajili ya kutokutii kwa Adamu au kwa Hawa, ila mwanadamu hataingia motoni kwa ajili ya kutokutii kwake. Mimi nikiingia motoni ni kutokutii kwangu, ni dhambi yangu. Kwa hiyo Yesu alikuja kuondoa laana. Pale anaposema laana ya Torati ni kwa ajili Torati, haya masadaka haya ambayo mpaka Mungu hakupendezwa nayo, yalikuwa yawezi kuondoa dhambi. Ile laana ilikuwa iondoki, ilikuwa inafunikwa. Na unapofanya dhambi bado ile laana inabaki. Sasa hivi inaondolewa. Bwana tusaidie sana. Maana Yesu ana uwezo wa kuondoa. Damu yake inasafisha, inanena mema kuliko ya Abeli. Lakini damu ya Yesu haiji kukukataza au kukuambia usitoe zaka cha kumi. Hakuna. Kifo cha Yesu si kwa ajili wewe usitoe cha kumi. Kifo cha Yesu ni kwa ajili wewe sadaka ya dhambi na ya kuteketezwa. Mungu amekataa. Kifo cha Yesu kimekutoa wewe usipeleke tena kwa mtu yeyote sadaka kwa ajili ya dhambi. Dhabihu za kuteketezwa ndizo Mungu apendezwi nazo, pamoja na sadaka ya dhambi, lakini sio moja ya kumi. Bwana tusaidie sana. Waebrania 10 na aya yake ya 16 inasema hivi: hili ndilo agano nitakalofanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika katika nia zao. Kwa hiyo ndiyo agano jipya. Sheria iliyobadilika ni ya kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi ili upate msamaha. Hapo hiyo sheria haipo tena. Ndiyo maana Waebrania 7:12 nasema anapo mabadiliko ya ukuhani yanapofika, sheria inabadilika. Na kweli katika sheria tunakuja kuona maagizo ya kuchinjwa kwa mnyama kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Sheria hiyo imekataliwa, Mungu apendezwi nayo. Bwana tusaidie sana. 17 inasema hivi, Waebrania 17 inasema hivi, Waebrania 10 na aya ya 17. Kisha anaongeza kusema, dhambi zao na kutokutii kwao sitakumbuka tena. 18. Basi haya yakiisha kusemwa, hakuna tena dhabihu yoyote inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Hakuna tena dhabihu yoyote inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Hakuna tena. Ina maana kulikuwa, ila kwa sasa havipo tena. Zamani sheria iliagiza, ila sasa havipo tena. Sheria ya sasa haiagizi hii. Dhabihu ya dhambi haipo tena. Hilo limebadilika. Ukamilifu wa sheria hii ya Agano Jipya ni damu ya Yesu.
Lakini sadaka iliyokataliwa sio moja ya kumi. Hekalu la Mungu ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Ndipo akajenga hekalu la Mungu kwa wote wanaomwamini, wanaoamini kufa na kufufuka kwake. Bwana asifiwe sana. Wanapata wokovu. Wanapopata wokovu, Kristo anafanya makao ndani yake, ndani ya mtu huyo au watu wao, na amesema mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani ya watu wao. Bwana asifiwe sana. Je, kutoa moja ya kumi ni halali katika Agano Jipya? Jibu ni ndio. Maana Agano Jipya haikuja kutengua moja ya kumi, ilikuja kutengua sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa. Ndio maana Danieli amesema sadaka ya kuteketezwa ya daima. Kuna sadaka ya daima ambayo ni ya milele, ni sadaka ya Yesu Kristo, ni damu yake na kifo chake, mara moja tu ikatosha. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao hawatoi moja ya kumi kwa ajili wamedanganywa, si kweli kwenye Agano Jipya. Sisi ni makuhani, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hakuna mtu awezaye kusema kwamba hakuna makuhani kwa Agano Jipya. Wapo. Na katika makuhani ukisoma, Mungu alichagua wana wa Asafu, wanabeba vitu vya hekaluni, wengine wanakuwa ni waimbaji, wengine wanalibeba sanduku, wengine wale makuhani walikuwa wamechaguliwa huduma za kufanya. Na Waefeso inasema hashukapo chini kuzimu, alipopaa juu akawaita wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji. Bwana asifiwe sana. Bado katika makuhani alichagua pia kwenye Agano Jipya. Katika makuhani kwenye Agano la Kale aliteua familia hii au nyumba hii na nyumba hii watafanya kazi hii ya ulinzi, ni kwa ajili ya nyumba hii, vyombo vya patakatifu ni kwa ajili hii. Aroni kuhani mkuu wanayo watamsaidia kwa ajili ya sadaka ambayo sasa haipo tena, maana kuhani mkuu ni Mungu, ni Yesu Kristo ambaye anahusikana na sadaka hii. Bwana tusaidie sana. Lakini hatuko kufundisha ukuhani. Si somo la ukuhani, lilikuwa ni somo la sadaka, sadaka ya moja ya kumi ambayo watu wanadhani Agano la Kale lilipotea, halina maana. Lisingalikuwa na maana, tusingalikuwa nalo, maana lingekuwa linapotosha watu. Ila kwa ajili Yesu hakuja kulitengua, hakuja kulipinga, bali kulikamilisha. Ndio maana bado msingi wa Ukristo unajengwa kwenye Agano la Kale, mitume na manabii. Musa ni nabii, Musa alikuwa nabii, Ibrahimu aliitwa nabii na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bado kwenye mitume na manabii ndipo Ukristo unajengeka. Sasa huwezi ukasema limepitwa na wakati, wakati Ukristo unajengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Yesu anakuwa jiwe la pembeni. Ndugu yangu, siku hizi shetani anataka kupotosha yamkini wateule, yamkini wateule. Kutokutii kwako ni dhambi yako, si ya ulimwengu, si ya ulimwengu. Kutokutii kwangu ni dhambi yangu, si ya ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Na Yesu alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu, na wote wanaokiri na kuamini kufa na kufufuka na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wanaokolewa na wanaishi kuwa viumbe vipya kwa kumtii Kristo. Sasa hauwezi ukakosa kutoa moja ya kumi, fungo la kumi, kama wewe unatii neno la Mungu.
Tunatakaswa kwa neno, neno lake ni kweli. Bwana atusaidie sana. Nyakati hizi mafundisho ya mashetani, roho zidanganyazo. Kwa hiyo huyu anayekuambia kwamba kutoa cha kumi ni agano la kale, agano jipya havipo, kinachoongea hapo sio huyo, ni roho iliyo ndani yake, roho ya mashetani yenye mafundisho ya kimashetani, roho ya kudanganya, anakudanganya. Tunatakaswa kwa kweli, neno la Mungu ni kweli. Mungu hajipingi, hana mfano wa kigeugeu. Mungu habadiliki. Maana ndiyo maana hata kulipobadilika sheria bado kulitakiwa kifo. Kondoo walikufa, Yesu alikufa. Na kondoo walikufa kwa ajili ya dhambi, kufunika dhambi. Yesu alikufa kwa ajili ya kuondoa dhambi. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo mwagiko wa damu. Mungu habadiliki, hana mfano wa kigeugeu. Bwana tusaidie sana. Ngoja na tuombe. Umepata jibu lako, pitia maandiko, andika au rudia tena video hii, ukaandike maandiko hayo, ukajisomee mwenyewe. Usidanganywe na mtu. Yesu amesema msidanganyike, maana watatokea kwa jina langu. Hao wote wanafundisha ni kwa jina la Yesu. Msidanganyike. Unajua mimi nisoma Biblia, Yesu hivi, Yesu bla bla bla. Hakuna agano, hakuna cha kumi kwenye agano jipya, Yesu hivi. Msidanganyike, maana watakuja kwa jina langu. Yesu alituambia, tazameni nimekwisha kuwaonya kabla. Tumeonywa kabla. Kabla hujadanganyika, kuna maonyo, na ndiyo haya. Usidanganyike. Na kama ulikuwa umedanganyika, pitia Biblia yako, huwe na usahihi. Maandiko hayo upitie. Ngoja na tuombe. Asante Kristo, asante kwa uweza, asante kwa neema, asante kwa kibali. Umenena nasi, umetuelimisha. Tufanye kucheua neno hili tusije tukadanganyika. Nena nasi tena na tena, tupatie neema ya kuelewa. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie kaka huyu, msaidie dada huyu. Tusaidie Jehova ili tupate kuifikia kweli na tutakaswe na kweli, tuokolewe na kweli. Asante, maana itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Tuna matumaini mema kwa ajili tuko pamoja na ninyi, na tunashukuru sana mnapotushika mkono kwa maombi. Maombi yenu yanatufikisha hapa. Maombi yenu yanatujaza nguvu kila siku. Na Bwana wabariki. Tutazidi siku nyingine, Bwana akitupatia kibali. Tuzidi kuombeana katika jina la Yesu Kristo. Amina.